Lengo letu la tamasha kama ambavyo nimesema ni kumsifu Mungu na kumshukuru Mungu. Lakini pili, jambo ambalo tunatarajia kufanya, watu wanaweza kujiuliza labda tamasha letu litakuwa lina kiingilio, kina nani wanaopaswa kushiriki? Tamasha letu halitakuwa na kiingilio chochote, watu wote wanakaribishwa bure. Kutakuwa na waimbaji wengi wa ndani na nje ya Iringa, lakini kwaya zote ambazo wangependa kushiriki, kuna kwaya ambazo tumewapa mwaliko maalum, lakini ukiona umesahaulika kupata mwaliko wowote kama kwaya ama mwimbaji binafsi, naomba uwasiliane na mimi, kwa sababu tuna usiku kucha wa kukesha kumshukuru Mungu katika maeneo haya. Kwa hiyo hatutakuwa na kiingilio, unakuja mwenyewe na moyo wako wa kumpenda Mungu, tuweze kumsifu Mungu kwa pamoja. Katika tamasha hili tutakuwa na viongozi mbalimbali. Mgeni rasmi ni Mheshimiwa Kheri James ambaye ni mkuu wetu wa mkoa huu wa Iringa, lakini pia tunatumaini kwamba ataambatana na viongozi wengine ambao tumeendelea kuwakaribisha akiwepo Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya hii ya Iringa, lakini pia tutaendelea kuwakaribisha viongozi wengine wa serikali, viongozi wa taasisi mbalimbali, wote tuje kujumuika kwa pamoja. Lakini tamasha letu sisi, mwenyeji wa tamasha hili kwa upande wa kanisa ni Baba Askofu Dr. Blaston Gaville, askofu wa KKKT Dayosisi ya Iringa Dira, ambaye atakuwa ndio mwenyeji wa tamasha hili. Kupitia sisi idara hii ya vijana tumeamua kuandaa mazingira ya kuwakaribisha na viongozi wengine, kwa mfano Askofu Anglikana, Askofu Mkane na viongozi wengine. Kutakuwa na wachungaji mbalimbali wa ndani na nje ya kanisa letu la KKKT, lakini pia kutakuwa na waimbaji mbalimbali wa ndani na nje ya kanisa la KKKT.
Kwa hiyo tulikuwa kwenye mwaka wa 2025 tumepitia mambo mengi sana. Wengine wamefiwa, wengine biashara iliyumba, wengine kwenye ndoa, wengine kwenye familia shida zilitoka zilikuwa nyingi sana. Kwa hiyo kila mtu alipitia kwenye mambo mengi sana. Lakini kwa sababu Mungu ameruhusu umevuka kutoka 2025 kuingia 2026, ni wewe tuungane pamoja tuje tumsifu Mungu na kumwambia Bwana umetuvusha. Na naamini utakapofika kwenye hii ibada tutakutana na nguvu za Mungu. Tutaimba, tutamsifu Mungu, maombezi yatakuwepo, tutaomba sana.